Wazee wa kimila wa kabila la Wahehe wameendesha ibada ya kumuenzi aliyekuwa mtendaji mkuu wa mamlaka ya barabara nchini Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale. Ibada ya kimila ilifanyika baada ya kumalizika misa ya sadaka takatifu ya kusimika msalaba iliyoongozwa na mapadri wa Kanisa Katoliki.
Ho ho ho. Ndimungopsara kwiranga kulinga shinako kumtwa. Ndibudibudi ndimino shimakole ndilakulira ku milungu ndiobongo ya ng'ombe shino Mungu. Ndangala madunda sairo kumwana. Ho ho ho. Ndikimbe ndikwenda kwa mapesa. Ndisukaluka ndi mwana hasi mdenya. Ndisiukulo ndikulika na madera.
Hey! Patrick Pema kilongage kubatwa kilongage lilota lyagwe agaeli mutwa kahala kilongage kwa sapi magwira galiolera kwa songo wango haweni mungi mala kwesigawa kilongage kwa mpawa mpawenyika yakwa ulenga mkahamba kamita kamisa kuwasa ukawa mwepasi kilongage kubadade kilonga kwa mwanzagala kwa mgedilia kilongage ye.
Mzee aliongoza wazee wenzake kwenye ibada hiyo, Gerald Malangailila, alifafanua sababu ya wao kufanya ibada hiyo.
Kaburi ni ujue mwenzio amezikwa hapo chini, ni lazima awe ana maombi, na ndio maana viongozi wa dini mnaona wako hapa mapadre kwa ajili ya kuja kufanya sala ya kumsimikia msalaba Patrick Mfugale kwa ajili ya kumwenzi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Ibada hiyo iliamsha hisia za waombolezaji, na hapa Judith Mfugale, mke wa Patrick Mfugale, aligubikwa na simanzi kiasi cha kuegamia kaburi la mume wake, huku akiimbiwa wimbo wa Kihehe uliomaanisha mwite Yesu akusaidie.
Mkemele Yesu. Mkemele, mkemele Yesu. Mkemele, mkemele. Mkemele, mkemele Yesu. Mkemele, mkemele. Mkemele, mkemele Yesu. Mkemele, mkemele. Kobali kola banu. Kobali kola banu. Kobali kola banu. Kobali kola banu. Kuna vitu ya.
Mhandisi Mfugale alifariki Juni 6, 2021 jijini Dodoma na kuzikwa Ifunda mkoani Iringa alikozaliwa.